Asante sana.
Karibu tena.
Ndiyo, asante.
Basi ulizo wenyewe unaijua. Na ulizo wasikilizaji wetu walituuliza kwa sababu walisoma katika ile verse ya Kutoka 22 na mstari wake 18.
Ndiyo,
Wakisema, je, tusimwache mwanamke mchawi aishi? Na labda tunao tukaanza na kupasoma.
ndiyo, ndiyo.
Tuanze na kupasoma. Inasema hivi katika Kiswahili cha Kongo.
Mm.
Yeah. Alafu natasoma hata katika Kiswahili, katika Kiswahili naamini kama hiki ni Kitanzania, Kiswahili cha Kitanzania. Acha nako nipatayarishe kidogo tu katika kitabu cha Kutoka 22 na mstari wake wa 18. Ndio.
Ndiyo,
Yeah. Inasema hivi katika Kiswahili cha Kongo,
ndiyo.
hatuachi mchawi mke kuishi.
Mm.
Ndio katika Kiswahili cha Kongo inasema hatuachi mchawi mke kuishi.
Ndiyo, ndiyo.
Na katika Kiswahili cha Tanzania inasema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Mm. Ndiyo.
Ya, ndiyo.
Okay.
Ya. Asa sijui kama tuanze kwanza kusikiliza kwa sababu kuna wengine walitumia mawazo yao katika sauti. Sijui kama au tuipige kwanza au una maneno utaongea kwanza mbele sisi kusikia haya maneno.
Ndiyo, ndiyo. Nafikiri kwa sababu naweza kuwa na watu wengine watanihitaji sana baada ya hapa,
Ndio.
labda niongee kwanza, alafu tutaweka hizo sauti zingine za wasikilizaji nyuma,
Ndio, okay. Ndio.
wale wengine wenyewe wanachangia nao pia mawazo yao.
Ndio.
Ndiyo, kwa sababu nipate muda, kuna watu wengine watanihitaji sana zaidi baadaye.
Ndio.
Ndiyo, asante sana. Tunashukuru pia kwa ulizo hili ambalo wasikilizaji wanalileta,
Ndio.
na si wasikilizaji tu, watu wengi wanajiuliza kwa ajili ya andiko hili
Watu wengi sana, watu wengi sana.
ambalo liko katika Kutoka 22 na versi yake ya 18
Ndio.
ambalo inasema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na kwa sababu ni ulizo yenyewe watu sasa wanajiuliza, je, na sisi tutamwacha mwanamke mchawi aishi au tusimwache kuishi? Kama Biblia inasema tusimwache kuishi, na maana anastahili kuuawa.
Ndio. Ana makao.
Sasa ulizo inakujia, je, tumwache kuishi au tusimwache? Lazima kwanza tuijibu, alafu tuchambue, tuonyeshe vizuri mahali hapo.
Ndio.
Jibu ni kwamba inatupasa kumwacha aishi,
Inatupasa tumwache aishi.
tumwache aishi, kwa sababu jibu inatujia sisi watu wa kipindi hichi ambacho ni kipindi cha neema.
Ni kipindi cha neema, ndio.
Kwa hiyo ndiyo, kwa hiyo sisi wa kipindi hichi tunapaswa kumwacha mchawi aishi. Ndiyo, tutaona sasa katika mazungumzo yetu sababu gani zinatubidi tumwache aishi.
Ndio.
Na Biblia inasema ya kwamba tusimwache aishi katika Kutoka. Ndiyo, hiyo inabidi tujue.
Ndio.
Kwanza jambo ambalo tunapenda tulionyeshe la kwanza ni hili. Andiko hili liko katika sheria.
Liko katika sheria, ndio.
Andiko hili liko katika sheria. Nazo sheria zilikuwa tofauti.
Ndio.
Sheria ambazo Musa alizozipewa zilikuwa tofauti au zilikuwa mbalimbali,
Ndio.
au tunaweza kusema zilikuwa namna mbili. Sheria zilikuwa namna mbili. Sheria ya kwanza
Ndio.
ilikuwa ni amri. Kwa hiyo sheria za kwanza ilikuwa ni amri,
Ndio.
na amri hivi toka katika kitabu cha Kutoka,
Ndio.
na amri hiyo tunaipata katika sura yake ya 20 ya kitabu cha Kutoka, yaani sura ya 20 versi ya kwanza, sura ya 20 versi ya kwanza
Ndio.
Sura 20 verse ya kwanza, nafikiri huko pale na wewe.
Niko, ndio.
Ndio. Sura ya 20 verse ya kwanza, hiyo hapo ndo tunaanza na sheria ya kwanza ambayo ni amri.
Okay, tusome.
Mpaka ngoja kwanza.
Okay.
Sura ya 20 verse ya kwanza mpaka sura ya 21. Tunakuja mpaka sura ya 21. Ndiyo. Mpaka sura ya 22 verse yake ya 26.
Ndiyo.
Sura ya 22, sorry, sura ya 20 mpaka sura ya 20 verse yake ya 26.
Ndiyo.
Nitaka kusema vibaya, sijui kama wasikilizaji wanasikia vizuri pale. Kwa hiyo amri ya kwanza ilikuwa, sheria ya kwanza ilikuwa ni amri. Na hiyo sheria ya kwanza ambayo ni amri ni sura ya 20 verse ya kwanza mpaka verse ya 26.
Verse 26, ndiyo.
Ndiyo. Verse ya 26.
Ndiyo.
Mpaka verse ya 26. Ndiyo. Na amri ya hiyo ndio ilikuwa amri ya kwanza. Na kama ukisoma hapo utakwenda kusikia Biblia iko inaonyesha pale namna gani Musa alipewa zile amri 10.
Ndiyo.
Na inaeleza juu ya zile amri.
Ndiyo.
Hiyo sura ya 20 verse ya kwanza mpaka 26. Hiyo ndiyo ilikuwa sheria ya kwanza.
Ndiyo.
Na amri ni kuamriwa, yani aliamriwa. Wana wa Israeli waliamriwa wawe vile.
Ndiyo, ndiyo.
Waishi sawasawa na zile amri. Na sasa baada ya hizo amri kulikuwa sasa na sheria ya pili.
Ndiyo.
Ambayo sheria ya pili zilikuwa hukumu.
Hukumu, ndiyo.
Tunaona sheria ya kwanza ilikuwa ni amri na sheria za pili ilikuwa ni hukumu. Na hiyo sheria ya pili ambayo ni hukumu ndiyo ambayo tunapata kwenye sura ya 21, yaani 21.
Ndiyo.
Verse ya kwanza hadi sura ya 23 verse ya 33.
Ndiyo.
Kama ukisoma pale tu kwenye verse ya kwanza utasikia Biblia inaanza kuonyesha pale ya kwamba basi hizi ni hukumu utakazo weka mbele yao. Mungu anaanza kumwambia Musa ya kwamba hizi ni hukumu utakazoziweka mbele ya wana wa Israeli. Na Mungu akampa sasa hizo sheria hiyo sheria ya pili.
Ndiyo, ndiyo.
Ambazo ni hukumu. Na hizo walipewa kwa sababu ya kuendelea kuwaongoza sasa katika ule yaani kuwaongoza katika ile kabila yote ya Israeli, katika nyumba zote za Israeli. Yaani uongozi wa sheria za hukumu. Sheria za hukumu ni kama vile mtu anaweza kufanya jambo fulani. Sasa itabidi yule mtu ahukumiwe.
Ndiyo.
Afikie afanyiziwe hukumu.
Ndiyo.
Na sasa sheria zitaangalia, je, hukumu ya mtu ambaye amefanya hivi atapata adhabu gani? Kufatana na sheria.
Ndiyo.
Hizo ndizo zinaitwa sheria za hukumu. Kama jinsi hata leo kwenye serikali zetu tulizo nazo za leo,
Ndiyo, ndiyo.
zinazo pia sheria za hukumu.
Ndiyo.
Ambazo mtu akiiba kwa sheria ya hukumu akifikishwa mahakamani, hukumu inawekwa na vitabu vinafunguliwa vya sheria, alafu hukumu inafanyika, ghadhabu yake inaonekana afungwe miaka 20 mfano.
Ndiyo, ndiyo.
Au afungwe miaka 3. Na sasa pia katika kikundi cha wana wa Israeli, Mungu alizitoa pia sheria za hukumu kwa Musa.
Ndiyo, ndiyo.
Ya kwamba wakifanya jambo fulani lisilo sawa watahukumiwa namna gani.
Ndiyo, ndiyo.
Sijui kama tuko tunasikia vizuri.
Mimi nakufuata na mimi hata wasikilizaji nao wako wanatufuata polepole tu.
Ndiyo.
Mm.
Kwa sababu pasipo sheria hizo za hukumu kuwepo, yaani watu wangelikuwa wakitenda wanachotaka tu
Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
bila kuogopa jambo lolote, yaani wangekuwa wako free kabisa.
Mm. Ndiyo.
Lakini sheria za hukumu zinawazuia watu pia kutokutenda mabaya, kwa sababu wanaogopa wasihukumiwe.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo. Unaweza kusoma kwanza hiyo verse ya kwanza ya sura 21, verse ya kwanza tu.
Mhm. Ninasoma
Ndiyo.
Kutoka 21 verse ya kwanza.
Ndiyo.
Ya, inasema hivi: basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi. Mm.
Ya kwamba basi hukumu utakazoziweka mbele za watu ni hii.
Mm.
Kwa hiyo ukisoma pale hiyo verse ya kwanza sura 21 verse ya kwanza mpaka sura 23 verse ya 33, utazisikia zile hukumu zote zinatajwa pale
Mm. Ndiyo, ndiyo.
zenye zitakuwa zinawekwa mbele ya watu.
Mm.
Na sasa wakati huo ulikuwa ni wakati wa Torati.
Ndiyo.
Wakati wa Torati, Torati yaani sheria.
Ndiyo.
Naona?
Mm.
Na kwa hiyo ili andiko ambalo tumelisoma katika verse ya 22 ya Kutoka 10 sura ya 22 verse ya 18 inayosema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi,
Mm. Mm. Ndiyo.
ilikuwa pia katika sheria ya hukumu.
Ndiyo.
Ilikuwa katika sheria ya hukumu, kwa sababu mchawi alikuwa ni mtu mbaya, mtu muuaji.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mchawi alikuwa ni mtu mbaya, muuaji kabisa.
Mm.
Maana mchawi ni mtu anayefanya mazingaombwe.
Mm.
Mchawi ni mtu ambaye anatumikisha roho za giza.
Ndiyo.
Mchawi ni mtu ambaye anaua wengine.
Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Sasa kwa sababu alikuwa muuaji mchawi,
Mm.
basi ilibidi pia na yeye kuwe sheria kwa ajili ya hukumu yake kama akijulikana.
Ndiyo. Mm.
Na hukumu ya anayeua kwa wakati ule ilikuwa ni yeye na yeye kuuawa.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana ukisoma pale utazisikia vizuri zile hukumu zote.
Mm.
Hatuwezi kuzitaja zote kusoma vesi kwa vesi kwa sababu itatuchukua muda.
Hapana. Ndiyo, ndiyo.
Lakini naamini msikilizaji wetu atasoma ile sura ya 21 ya Kutoka vesi ya kwanza mpaka sura ya 23 vesi ya 33.
Mm. Mm. Mm.
Utazisikia sheria za hukumu. Sasa kwa sababu mchawi naye alikuwa ni muuaji, lakini asiyeonekana wazi,
Mm. Ndiyo.
ambaye anafanya mazingaombwe ya kuoga watu na kuwaua.
Mm.
Sasa ilibidi na yeye akikamatwa,
Ndiyo.
akijulikana na anakamatwa, ilikuwa inabidi auawe, kwa sababu yuko anaua wengine.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Hata mtu anayetoboa mwingine jicho wakati ule ilikuwa inabidi na yeye atobolewe jicho.
Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Na ndio maana nyakati zile kulijengwa pia miji ya makimbilio
Ndiyo.
kwa wale ambao wanaotenda jambo lakini si kwa kukusudi, si kwa nia mbaya.
Mm. Hapana.
Basi wale ilibidi hukumu ikiwekwa wao wasiuawe,
Ndiyo, ndiyo.
lakini wapelekwe mahali pa makimbilio penye watakuwa salama,
Mm.
kwa sababu wale ndugu za yule mwingine wasiwaue.
Ndiyo.
Mfano ni kama vile mtu anaweza kuwa shambani anakata mti, hajui kama huko nyuma yake kuna kuja mtu.
Mm. Mm.
Sasa ule mti ukianguka unamwangukia mtu, kwa bahati mbaya yule mtu anakufa.
Ndiyo.
Huyo mtu hakufanya kusudi,
Hapana.
ilikuwa inabidi apelekwe kwenye mji wa makimbilio, nafasi ya makimbilio, ili asiuawe.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Lakini anayeua kwa kusudi, na yeye ilikuwa inabidi auawe.
Mm.
Hiyo ndiyo sheria ya hukumu iliyokuwa inatolewa kwake.
Mm.
Na ndio maana Biblia pale inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hukumu yake ilikuwa ni adhabu ya kifo,
Ndiyo.
kwa sababu na yeye iko anaua wengine,
Mm.
kwa sababu na yeye iko anaua wengine.
Mm.
Na hiyo haikuwa kwa mwanamke tu wala mwanamume,
Aha, nayo ni ulizo kwa sababu wamoja wanatuuliza, je, ilikuwa ni wanawake tu, hakuna watoto au wababa wa ndio.
Ndiyo, yeyote mchawi yule ilikuwa inabidi apate hiyo adhabu ya kifo,
Mm. Mm. Ndio, ndio.
awe mwanamke awe mwanamume
Mm.
awe mtoto
Mm.
awe kijana, ilibidi apate adhabu ya kifo kwa sababu na yeye ni muuaji, kwa sababu na yeye ni muuaji.
Mm. Ndio, ndio.
Naona?
Mm.
Lakini sasa kuna mambo mengine katika Israeli, kwa kuwa wanawake walikuwa kama vile wanadharaulika sana,
Mm. Ndio, ndio.
na hata kwenye mtu akifanya makosa mengi kwa ajili ya wanawake walikuwa hawana heshima kubwa kama vile wanaume.
Mm. Ndio, ndio.
Ilibidi saa moja wanawake watajwe kwenye makosa mengi,
Mm.
na kwa mambo mengi mazuri wanaume wanatajwa.
Mm.
Sasa ndio maana hapo tunasikia wanasema tu mwanamke,
Ndio, ndio.
lakini haikuwa tu mwanamke peke yake, hata na watoto, hata na wanaume nao hiyo sheria ilikuwa juu yao, kwa sababu ilikuwa ni juu ya wote.
Hapana. Ndio. Mm.
Tumesoma pale Biblia inasema ya kwamba hizo hukumu ziwekwe juu yao,
Mm.
juu yao, yaani wote,
Ndio, ndio.
na haikuishia tu kwenye mtu,
Hapana.
hata mnyama pia,
Ndio.
hata mnyama pia akiuana,
Mm.
sheria hiyo ilikuwa juu yake, na kwamba na yeye auawe.
Ndio. Ndio.
Na kama huyo mnyama ataumiza mtu tu kwa pembe, lakini mtu hakufa, basi huyo mnyama alikuwa anapata hukumu nyingine, anaweza kuuawa au wanaangalia ni namna gani ilikuwa.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini mwenye yule mnyama, kwa sababu yule mtu hakufa, alikuwa anaachwa huru, anakuwa anauawa.
Mm.
Lakini yule mnyama akimuua mtu, na mnyama anauawa na mwenye mnyama anauawa, kwa sababu hakumchunga mnyama wake vizuri.
Mm. Ndio, ndio. Hapana.
Sasa inabidi na yeye hukumu iwekwe kwake na adhabu itolewe ya hukumu, ambayo adhabu ya anayeua ilikuwa na yeye ni kuuawa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuko pamoja nafikiri.
Tuko pamoja kabisa.
Tusome kwanza Kutoka sura 21 verse yake ya 28 hadi 32.
Mm. Inasema hivi,
Ndiyo.
verse yake ya 8. Ya.
Kutoka sura ya 21 verse yake ya 28 hadi 32.
Mhm. Ndio. Ndio, ndio. Ya. Inasema hivi. Inasema hivi, ya. Watu wakigombana na mmoja akimpiga mwenziwe kwa jiwe au kwa konde asife, lakini yualazwa kitandani mwake.
Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Atakapoinuka tena na kuenenda nje na kutegemea fimbo, ndipo hapo yule aliyempiga ataachwa, ila atamlipa kwa ajili ya hayo majira yake yaliyopotea, naye atamuuguza hata apone kabisa.
Mm. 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 Mm.
Hata apone kabisa. Mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi chake kwa fimbo, naye akifa mkononi mwake, hana budi ataadhibiwa.
Ndiyo. Mm.
Tunaendelea, lakini akipo Ndiyo, ndiyo.
Simama, simama kwanza. Simama. Unasikia hapo inaonyesha sheria za hukumu.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona?
Mm.
Hatuwezi kuzisoma zote, ndio maana nimekwambia soma hiyo 21 verse yake ya 28.
Mm. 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 Ndiyo.
Usome verse ya 28 hadi 32.
Okay. Tuna
Ndiyo, kwa sababu hapo naona ulianzia kwenye verse ya 8.
verse ya 8. Okay, mimi ndio nimekosea.
Ndiyo.
Okay.
Ndiyo.
Mhm.
Sasa hizo hukumu ziko nyingi, hatutazisoma zote, lakini msikilizaji anaweza kuzisoma nyumbani yeye mwenyewe asikie namna gani zilikuwa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Tunasoma.
Ndiyo, soma 28. Nimesema ya kwamba hata mnyama akiuana au akipigana kwa pembe, naye kulikuwa na hukumu yake.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Hata yule mwenye yule mnyama alikuwa anachukuliwa naye adhabu gani?
Mm.
Sababu ni sheria za hukumu, haikuwa kwa ajili ya mtu mchawi tu.
Inasema hivi. Hapana.
Endelea kusoma sasa 28.
Inasema hivi. Ng'ombe akipiga pembe mtu mume au mtu mke, nao wakafa, huyo ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe. Nyama yake isilwe, lakini mwenye huyo ng'ombe ataachiliwa.
Simama kidogo. Unasikia kwamba hata ng'ombe tu mnyama akipiga mtu mume au mtu mke,
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
na huyo mtu akifa,
Ndiyo.
naona, na huyo mtu akifa inabidi yule ng'ombe afanye nini? Auawe.
Ndiyo.
Na nyama ya ule ng'ombe akiuawa haitaliwa na mtu hata mmoja.
Hapana, ndiyo.
Naona? Kwa sababu gani huyo ng'ombe anauawa? Ni kwa sababu ameuana,
Ndiyo.
ni kwa sababu amepigana pembe. Kwa hiyo hiyo hukumu pia ilikuwa hata kwa ng'ombe, kwa wanyama kabisa, kwa sababu ameuana.
Ndiyo.
Endelea kusoma.
Ndiyo. Ya, Makumbi na Kena nasema hivi, lakini kwamba huyo ng'ombe alizoea kupiga watu tangu hapo, naye mwenyewe ameonyeshwa jambo hilo, wala asimzuie, naye amemuua mtu mume au mwanamke, huyo ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe, na huyo mwenyewe naye atauawa. Ni hatari.
Nasikia
Ndiyo.
ya kwamba hata mwenye yule ng'ombe, kwa sababu yule ng'ombe alizoea kufanya vile, itabidi pia hata yule ng'ombe auawe, na yule mwenye yule ng'ombe naye auawe.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Ameua mtu yule ng'ombe.
Ndiyo.
Naona ni muuaji. Na yule mwenye ng'ombe wake na yeye hakumchunga yule ng'ombe wake vizuri,
Hapana, ndiyo.
hakumdhibiti.
Hapana.
Na sheria ya hukumu ilikuwa ni kwamba mtu akiuana au nyama akiuana lazima na yeye auawe.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa hata mwanamke akishikwa uchawi ilikuwa inabidi auawe kwa sababu anauana,
Ndiyo, ndiyo.
kwa sababu anauana.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio unafika ngapi hiyo?
Ya, hapa hivi ninafika kwa 30.
30, endelea mpaka 32.
Ya. Ya. Ya, ni 32, ndiyo.
Ni 32 imefika.
Ng'ombe 32 ndio nafika hapo, ndiyo.
Okay, basi ishia hapo.
Ndiyo.
Unasikia?
Ndiyo, ndiyo.
Tunasoma hiyo ili tuone ya kwamba hiyo sheria ya hiyo hukumu haikuwa tu kwa mwanadamu peke yake,
Ndiyo. Hapana.
lakini kwa sababu ni sheria ya hukumu ilifanyika kwa chochote ambacho kinauana.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata mnyama, hata akiwa ng'ombe, hata akiwa kondoo, hata akiwa mbuzi, akiua mwingine ilibidi auawe.
Ndiyo, ndiyo.
Na kwa sababu ni nyama, nyama ya mnyama ilikuwa inaliwa, lakini ya huyu anayeuana haiwezi kuliwa na mtu.
Hapana, ndiyo.
Unaona? Na yule mwenye yule ng'ombe pia ilikuwa inabidi na yeye apigwe mawe afe,
Ndiyo.
kwa sababu inaweza kuwa na yeye alishindwa kudhibiti ng'ombe wake, ndio maana ng'ombe iko anauana.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa akiachwa vile ataendelea kufuga ng'ombe wengine na kuwaacha vile vile, na wataendelea kuua watu.
Ndiyo.
Sasa sheria ikipelekwa, kesi ikipelekwa mahakamani, ilibidi auawe naye.
Ndiyo.
Ni kama vile hata mchawi anaposhikwa ilikuwa inabidi auawe wakati ule, si nyakati hizi tulizo nazo.
Hapana.
Hapana, ile sheria ilikuwa kwa wakati ule wa Torati, na ndio maana Musa pale alisema ya kwamba tusimwache mwanamke mchawi kuishi, kwa sababu mchawi ni muuaji, hakuwa anaachwa kuishi.
Ndiyo. Hapana.
Kama hata ng'ombe akiua mtu tu anauawa, kifo sasa mchawi.
Ndiyo.
Na si mchawi tu, hata mwenyewe haiko mchawi, lakini akiua mtu kwa kusudi, anachukua mpanga au mkuki na kuua mtu, na yeye alikuwa anauawa.
Ndiyo, ndiyo.
Naona mtazisoma hizo sheria polepole, mtazisikia. Naye alikuwa anauawa, lakini ilibidi pia na mchawi atajwe pale, kwa sababu mchawi anafanya ile jambo kwa siri, kwa uficho, bila kuonekana.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa sababu angizoea watu kuua watu vile, ilibidi na yeye atajwe pale.
Mm.
Ilibidi atajwe pale.
Ndio.
Lakini sasa je, kwa sababu hiyo ilikuwa katika Torati.
Mm.
Unaona?
Mm.
Katika sasa kipindi hichi tulicho nacho sisi cha neema, ndio maana tulijibu pale juu ya kwamba hapana, sisi tunapaswa kumwacha yule mwanamke aishi.
Mm. Mm.
Tunapaswa kumwacha mchawi aishi.
Kwanza papa
Kwa sababu sisi
ya mbele hatujaendelea mbali.
Ndio.
Maana tuweke hii neno mwanamke wazi tu kidogo tu.
Ndio.
Kwa sababu ninaamini hata kuna wamoja walitumia sauti kusema kama labda hii neno mwanamke inamaanisha ni kanisa.
Ndio.
Inaweza kuwa inamaanisha inamaanisha kanisa ya kwa sababu Biblia nafasi nyingine inasema kama mwanamke ni wanasema aje ile neno sikumbuki, inayopotea hapa kidogo kidogo tu.
Okay. Ndio. Ngoja nieleze kwa ajili ya hiyo.
Okay, ndiyo.
Ndio.
Mm.
Kuna nyakati unaweza kusoma ndani ya Biblia, unasikia mwanamke anatajwa, inasema mwanamke ambaye inasema kanisa,
Ndiyo. Mm. Inasema kanisa, ndiyo.
mtu binafsi, lakini ni kanisa la Mungu.
Ndiyo.
Au kanisa lolote linaitwa mwanamke pia.
Ndiyo.
Na kuna wakati unasoma katika Biblia unakuta inaandika mwanamke ambaye ni mwanamke wa mtu binafsi ambaye ni mwanamke.
Ndiyo.
Kawaida tu ya mwanamke ambaye tunafahamu mwanamke amezaliwa ni mwanamke.
Ndiyo.
Wote wanaandikwa katika Biblia.
Mm.
Ni kama vile unaweza kusoma katika Biblia unakuta nafasi inasema juu ya maji.
Ndiyo.
Kuna wakati inasema maji ambao ni mataifa.
Ndiyo.
Na kuna wakati inasema maji ni maji tu haya tunayokunywa.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Unaona?
Mm.
Na sasa inabidi kujua kufahamu, je, ili neno hapa liliandikwa kwa ajili ya nini, linamaanisha nini na ilikuwa nini.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na ndio maana pale tunaonyesha kwanza huyu mwanamke ambaye ametajwa hapa, huyu sio kanisa, hapana.
Mm. Hapana.
Huyu ni mwanamke wa mtu ambaye alikuwa mtu kawaida wa mchawi.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa sababu hizi zilikuwa ni sheria za hukumu
Ndiyo.
za kuwaongoza wana wa Israeli kwa ajili ya kuwaogopesha kutokutenda mabaya,
Ndiyo, ndiyo.
ili wanyenyekee na kuogopa.
Mm.
Naona, kwa hiyo waogope kufanya jambo fulani, kwa sababu watakamatiwa hukumu ya sheria.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye ametajwa hapa kwenye kitabu cha Kutoka ni mwanamke wa mwanamke wa ambaye ni mtu ambaye tunamjua mwenye kuwa na jinsia ya kike,
Mm. Ndiyo.
ndio mwanamke ambaye amesemwa hapa.
Mm. Mm.
Lakini si ya kwamba wanawake tu ndio walikuwa wachawi, hata wanaume walikuwa wachawi, nao pia walikuwa wanauawa hivyo hivyo.
Ndiyo, ndiyo. Safi, safi. Safi, safi, ndiyo.
Ndio, lakini katika Biblia pia kuna mahali ambapo kanisa linatajwa ni mwanamke.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio hatuko kwa ajili ya kuchambua juu ya neno mwanamke katika Biblia
Hapana.
au juu ya kanisa katika Biblia, tutaifanya wakati mwingine.
Mm.
Lakini tunazungumzia juu ya sura ya 22 verse ya 18 ya Kutoka.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio. Na ndio maana unakuta huko chini unashuka unakuta inasema hukumu nyingi nyingi, inasema na ng'ombe na nini.
Mm.
Kwa hiyo ile haikuwa mifano.
Hapana.
Haikuwa aseme vitu vinafananishwa na kitu kingine, lakini vilikuwa halisi kabisa.
Hapana. Hapana. Ndiyo, ndiyo.
Yule ng'ombe ambaye ulimsoma ni ng'ombe tu wa halisi, na yule mwanamke ni mwanamke tu wa halisi, si mfano wa mwanamke kanisa, ambaye mwanamke kanisa ni bibi harusi.
Ndiyo, ndiyo. Hapana, hapana. Hapana, ndiyo.
Wala si mfano wa mwanamke kahaba wa kiroho.
Hapana.
Unaona?
Mm.
Ni halisi, kwa sababu katika Biblia kuna mambo inasemwa kama tuichukue kama mfano wa kitu fulani, na mengine yanasemwa tuichukue kama halisi ilivyo.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo hii ni halisi kama jinsi ilivyo.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Sijui kuna ulizo lingine pale kabla hatujateremka.
Hapana kabisa. Hapana kabisa. Endelea tu.
Inaeleweka?
Inaeleweka.
Basi kukiwa ulizo wataandika wasikilizaji.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa wakati huu tulio nao wa neema,
Mm.
hatuwezi tena kuua mtu kwa sababu ni mchawi.
Hapana.
Hapana.
Mm.
Kwa sababu ile ilikuwa ni katika sheria ya hukumu ya Torati.
Ndio.
Lakini sasa sisi tunakuwa katika kipindi cha neema. Katika neema tunakuwa sasa sisi sheria zetu ni za kusamehe.
Ndio.
Sheria zetu ni za kusamehe.
Ndio, ndio.
Lakini watu wa zamani wao walikuwa wanaapiza wanahukumu pale pale,
Ilikuwa jicho kwa jicho.
jicho kwa jicho. Kwa hiyo sisi hatuwezi hukumu tena hukumu ya kifo.
Ndio.
Hapana, sisi wa neema hatuhukumu hukumu ya kifo.
Hapana, ndio.
Zamani ilikuwa inatolewa hukumu ya kifo moja kwa moja.
Ndio.
Ndio maana unakuta hata mtu akiingia hekaluni na kama hakujitakasa anakufa.
Ndio.
Anaweza kuanguka pale kwenye mlango wa hekalu na anakufa.
Ndio, ndio.
Lakini kwa leo watu wanaingia hata makanisani bila hata anatoka huko anafanya dhambi zake, anaingia tu na anatoka hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Anangoja tu siku yake moja
Ndio.
ya ghadhabu yake, ya hukumu yake ya ghadhabu ni kutupa katika ziwa la moto.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wa neema hatuhukumu tena hukumu ya kifo.
Hapana.
Lazima paeleweke hapo.
Ndio, ndio.
Ndio maana tumejibu ya kwamba huyo mwanamke mchawi au mwanamume mchawi sisi tutamwacha aishi. Ngoja tusome kwanza Mathayo sura yake ya 5 na versi yake ya 21.
Ndio. Mathayo sura yake ya 5 na verse yake ya 21 inasema hivi. Tusome tu pale pale tu kidogo. Ni ile ile mstari mmoja tu.
Ndiyo, hapo tu kwanza tusikie sheria za Kristo ambaye ni neema, ni wa neema.
Ndio. Ndio.
Maana tumesikia sheria za Musa kule, tusikie Kristo naye ameanza kusema nini katika sheria zake.
5:21.
Ndiyo.
Inasema hivi. Inasema hivi, ya mumesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua atampasa hukumu. Ndio.
Nasikia Biblia inasema ya kwamba mmesikia watu wa kale jinsi walivyoambiwa ya kwamba usiue, na mtu akiua itampasa hukumu.
Ndio. Hukumu.
Ni hukumu gani ilikuwa inampasa mtu akiua? Ilikuwa ni hukumu ya kifo.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye auawe.
Ndio.
Unasikia? Ukipenda kuipata hiyo katika hapo kale kwenyewe nasema kwamba mlisikia watu wa kale. Hiyo kale ina maana wakati wa Torati ndio Yesu alikuwa anasema.
Ndio, ndio.
Ukisoma katika Kutoka 20:13 utasikia hiyo.
Ndio.
Unasoma kwanza Kutoka 20:13 tuone hiyo kale yenyewe Yesu anasema.
Okay. Ndio. 20:13.
Yeah.
Inasema hivi. Ya, usiue. Inasema usiue.
Inasema usiue.
Usiue, ndio.
Tunasikia katika amri 10 Mungu anasema, anamwambia Musa aandike ya kwamba usiue.
Ndio. Usiue, ndio.
Sasa Yesu akasema mmesikia katika watu wa kale wameambiwa ya kwamba usiue.
Ndio.
Na kwa sababu tumesoma pale kweli katika Kutoka, katika kale imeandikwa usiue.
Ndio.
Sasa ili usiue, kama mtu akiuawa, akiuana atafanya je?
Ndio.
Yesu anasema ya kwamba ilimpasa yule mtu hukumu.
Yeah.
Ndio maana tulisoma pale kwenye 22 ya Kutoka verse ya 18 inasema ya kwamba msimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio. Kuishi. Ndio, ndio.
Nasikia, kwa sababu yani alikuwa anaua, na kama anaua inampasa hukumu, na hukumu yake ni nini?
Ndio.
Asiache kuishi, na maana uawe.
Ndio, ndio.
Nasikia vizuri hapo maandiko
Ndio, ndio.
eh? Yesu anasema hivi ya kwamba inampasa huyo mtu hukumu anayeua.
Ndio. Ndio.
Sasa tuendelee sasa na sheria ya Yesu. Soma hiyo 5 verse 22 sasa.
5 verse ila papa tumepata ulizo. Sijui kama tuiangalie kwanza tuishughulikie, mbele tutaendelea.
Ndiyo, iangalie labda inaweza kuwa inakuja kwa hii.
Ndio, ndio. Hata niangalie hapa hivi.
Au Tuendelee kwanza, alafu tutaiangalia nyuma na kuijibu.
Ndiyo, ndiyo.
Jinsi tukate.
Ndiyo, ndiyo. Okay basi.
Tutaiangalia nyuma.
Okay basi, ndiyo.
Basi tulishasikia Yesu hapa ameshasema ya kwamba mmesikia watu wa kale wameambiwa ya kwamba usiue.
Ndiyo.
Na kama mtu akiua itampasa hukumu.
Ndiyo.
Na tumeshaona ile hukumu iliyokuwa imepasa mtu mwenyewe anaua ni kwamba asiishi na yeye auawe.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa tusikie sasa kwa katika kipindi cha neema, kwa sababu sisi tumesema sisi hatuwezi kuua. Hapana. Soma sasa verse ya 22 hiyo Mathayo sura ya 5.
Ndiyo. Inasema hivi. Verse ya 20, acha nirudi kidogo tu hivi.
Sura ya 5 verse ya 22.
Okay basi, ndiyo. Hata kwa niwaambia wasikilizaji basi tunashukuru kwa maulizo mnayotuandikia, ila hata tumwache mwalimu atufundishe amalize, alafu kwa kumalizia ndio tutaanza kusoma maulizo na kujaribu kuyajibia. Si ni hivyo papa, tunapanga hivyo?
Ndio. Waambie tu waandike, andike maulizo yao.
Ndiyo. Mvumilie kabisa na mtufuate polepole,
Ndio.
tutawafikia na kuwajibu maulizo yenu. Ndiyo. Aha, Mathayo 22 au 20 tu bure.
Mathayo 5:22.
Okay, Mathayo 5:22. Inasema hivi. Inasema hivi.
Ndio.
Aha, bali mimi nawaambia kila amonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapisha itampasa jehanamu ya moto. Amen.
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 Unasikia sasa kwa Yesu naye anasema ya kwamba mmesikia imeandikwa katika sheria ya kale ya kwamba mtu akiua auawe, inampasa hukumu, na hukumu ilionekana kuwa ni kuuawa.
Ndiyo. Ya, ndiyo.
Sasa Yesu anasema mimi na Yesu nawaambia sasa, yeye wa neema, ya kwamba mtu tu akimwonea ndugu yake hasira, yani akimkasirikia ndugu yake, inampasa huyo mtu hukumu.
Ndiyo.
Mwenyewe tu kukasirikia ndugu
Ndiyo.
inampasa hukumu. Unasikia sasa sheria ya Yesu.
Ndiyo.
Sasa wakati mtu akiua ilikuwa inampasa hukumu ya ghadhabu ya kifo. Sasa kama sisi tukisema ya kwamba yule mchawi tumuue kwa sababu katika kale imeandikwa uawe. Sasa je, na sisi kwa leo tunawakasirikia ndugu zetu,
Ndiyo.
je, na sisi tuuawe? Naona?
Ndiyo.
Ina maana hatutauawa.
Hapana.
Unaona? Yesu anasema pale ukimwonea tu ndugu yako hasira, ukimkasirikia inakupasa hukumu. Kwa hiyo na wewe lazima hiyo kesi yako ipelekwe hukumuni.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona? Na adhabu itolewe.
Ndiyo.
Lakini sasa Yesu anasema, anaendelea kusema pale ya kwamba kuna ghadhabu ya moto ambayo inangojea hapo.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona, kwa wale wanaotenda makosa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hatuwaadhibu pale pale.
Hapana.
Lakini aliye na uwezo wa kuadhibu, wa kupana hukumu ya kifo ni Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Ndo ana hukumu kwa kuua, kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kuua na kuuisha.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona? Lakini sisi hatuhukumu hukumu ya kifo tena.
Hapana.
Kwa hiyo hatuwezi kumuua yule mchawi.
Hapana.
Hatuwezi kumuua yule mchawi.
Hapana.
Soma hiyo hiyo Mathayo sura yake ya 5 na verse yake ya 43 hadi 48.
Ndiyo. Ndiyo.
Tusikie tena Yesu anasema nini?
43 hadi 48 nasema hivi.
Ndiyo.
Mumesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapende adui zenu, waombeeni wanao wauzi, ili mpate
Amen.
kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Maana yeye hawaangazii, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema.
Ndiyo.
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Kuonyeshea mvua.
Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani?
Amen.
Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hivyo hivyo, hawafanyi yayo hayo. Ndio nasema hapa hivi.
Hayo hayo.
Ndiyo 47.
Yes.
Tena mkiwa mkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la zaidi? Hata watu mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Ndiyo. Amen.
Ni ajabu.
Unasikia jinsi Biblia inasema?
Namalizia.
Inamalizia, ndio.
Ndiyo.
Unaona hapo juu kwenye verse ya 43 Yesu anaanza kusema tena, mmesikia.
Ndiyo. Ndiyo. Mumesikia imenenwa, ndiyo.
Mmesikia imenenwa. Soma pale kwanza tena wasikilizaji wakumbuke.
Ya wasikilizaji, nasema hivi, katika masikio yenu na macho yenu inasema hivi, mumesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako.
Adui. Simama.
Ndiyo.
Yesu amesema ya kwamba mmesikia imenenwa. Hiyo yenyiko anasema mmesikia imenenwa, yaani katika Agano la Kale.
Ndiyo.
Unaona, katika Torati imenenwa umpende adui, umpende jirani yako, lakini uchukie adui yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mchawi alikuwa ni adui wa watu wengine.
Ndiyo.
Kwa hiyo ilibidi nyakati zile za kale achukiwe.
Ndiyo.
Yoyote anayeua alikuwa adui wa mwingine, ilibidi achukiwe. Lakini sasa kipindi cha neema Yesu anasema nini?
Ndiyo.
Ndio maana tumejibu ya kwamba hapana, huyo mchawi hatuwezi kumuua, tunapaswa tumwache aishi.
Ndiyo.
Yesu yeye anasema ya kwamba lakini mimi nasema, naona mimi nasema ya kwamba wapende na adui zetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Naona?
Ndiyo.
Kwa hiyo hata mchawi kwa sababu ni adui tunapaswa kumpenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ukipenda mtu unaweza kumuua?
Hapana, haiwezekani.
Huwezi kumuua.
Haiwezekani, ndiyo.
Ukipenda mtu utamwacha na yeye aishi, kwa sababu na wewe unapenda kuishi, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo inabidi tumwache huyo mchawi naye aishi, kwa sababu tunampenda hata kama ni adui.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama hatutampenda, ina maana tutakuwa sisi si wakamilifu mbele za Mungu.
Ndiyo.
Na mtu asiye mkamilifu ni mtu anayepinga sheria,
Ndiyo.
na hizi ni sheria za Kristo ambazo tumezisoma hapa.
Ndiyo.
Siku moja tutafundisha juu ya sheria za Kristo na sheria za Musa.
Nafurahi ile siku. Nitafurahia ile siku.
Unaona, itakuwa ni somo nzuri sana.
Tutaipangia siku papa.
Ndio.
Ndiyo.
Unasikia sheria za Kristo zinasema tupende adui ili tuwe wakamilifu mbele za Mungu.
Ndiyo.
Lakini sheria ya Musa ilisema adui achukiwe,
Ndiyo.
lakini tupende majirani. Na anayechukia mwingine huyo atakuwa ni muuaji.
Ndiyo.
Na huwezi kuua mtu unayempenda.
Hapana.
Ukifikia kuua mtu, ina maana kwanza kinachotangulia ni chuki.
Ndiyo.
Unaona, na ndio maana wachawi walikuwa wanauawa kwa sababu walikuwa wanachukiwa,
Ndiyo.
hawakupendwa na watu.
Na papa, kuna neno lile linakuja katika akili yangu.
Ndio.
Tutafsiria neno jirani kwa sababu wengine sasa hivi wanaamini kama jirani yule mwenye yuko katika familia yako. Jirani.
Ndio, ndio.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Jirani,
Chukua tu kamuda tu kidogo tutafsirie jirani.
ndio. Kuna jirani au ndugu.
Jirani au ndugu.
Unaona?
Hizo maneno mbili ndio.
Ndio, kuna jirani au ndugu.
Ndiyo.
Kwanza tuende katika neno ndugu. Ndugu ya mtu
Ndiyo.
anaweza kuwa yule ambaye umezaliwa naye tumbo moja, anaweza kuwa hata mtoto wa mjomba wako,
Ndiyo.
ni ndugu yako, na hata mtu mwingine ambaye mko naye katika rase moja au jinsia moja anaweza kuitwa ndugu pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata mtu asiyekuwa wa damu yako anaweza kuitwa ndugu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna utofauti wa mtu kuitwa ndugu.
Inafaa kujua ni ndugu gani ambaye amesemwa.
Ndiyo.
Kama vile ukisoma katika Biblia utakuta watu wengi ambao hata kama si wa damu moja na yule mtu, lakini waliitwa ndugu ya yule mtu.
Mm. Ndiyo.
Kama hivi mfano, hata nilete mfano ulio hai unaoeleweka.
Ndiyo, ndiyo. Itatusaidia sana.
Kama sisi hivi watu weusi tuko huku Ulaya.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Huku Ulaya ni nchi za wazungu, yaani watu weupe.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kuna mtu mmoja mweusi akipita na akiacha anaiba
Mm.
au anapita jambo mbaya na akipita.
Ndiyo, ndiyo.
Mfano ni mtu ambaye anatoka Tanzania.
Ndiyo.
Wao wale wazungu hawamjui kama ni Mtanzania.
Hapana.
Sasa wewe mkongomani mwingine mweusi ukipita pale, watakwambia bwana, ndugu yako aliacha anaiba hapa.
Mm. Ndiyo.
Watamuita ndugu yako.
Ndiyo.
Sasa wewe utaangalia ndugu yangu gani? Mbona mimi sina ndugu huku?
Ndiyo, ndiyo.
Lakini wanamuita ndugu kwa sababu gani? Ni warase moja na wewe.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona, ni warase moja na wewe.
Mm. Rangi moja au ndiyo.
Kwa hiyo si kila anayeitwa ndugu, si kila anayeitwa ndugu katika Biblia ya kwamba ni wa damu moja na wewe ambao mlizaliwa pamoja.
Ndiyo. Hapana. Hapana.
Waangalie katika Biblia utakuta wengine wanaitwa ndugu, lakini si watu ambao walizaliwa pamoja na ule mtu.
Hapana.
Na ukiwatafuta katika Biblia utaona ukoo zao na wazazi wao na ukoo ya ule mwingine na wazazi wao.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo hata ujirani unaweza kuwa hivyo.
Ndiyo.
Na ujirani pia kuna mtu anaweza kuitwa jirani yako kwa sababu mnakaa fasi moja.
Ndiyo, ndiyo.
Na mwingine anaweza kuitwa jirani yako kwa sababu mko nchi mbili ambazo zinapatana, lakini wewe unaishi Kinshasa na mwingine anaishi Dar es Salaam.
Eh,
Lakini kwa sababu nchi zenu zinapatana mtaitwa majirani.
na hata na kupitia hata katika makabila.
Na hata katika makabila hivyo hivyo mnaweza kuitwa majirani.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kuna utofauti wa jirani na ndugu na nini, kujua ni ndugu wa aina gani na ni jirani wa aina gani.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini kilicho kikubwa hapa ni kwamba tuwapende adui zetu,
Mm. Ndiyo.
na wachawi kwa sababu ni adui zetu, na wao tuwapende, yaani tusiwahesabu kama maadui kabisa, na tuwaombee.
Mm. Ndiyo. Mm.
Ndio Yesu anasema.
Ndiyo, ndiyo.
Naona lazima tuwaombee, kwa sababu Mungu anaweza kukutana nao na wanaweza kuokoka siku moja.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Na kama hawakuokoka basi adhabu ya moto inawangoja.
Ndiyo.
Lakini wakiokoka basi wanakuwa ndugu wazuri katika Kristo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hizo ni sheria za Kristo za neema.
Ndiyo.
Hazituruhusu kuua adui.
Ndiyo, ndiyo. Hapana.
Hazituruhusu kuua mchawi, hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Lazima tuwapende na tuwaombee.
Ndiyo, ndiyo.
Nafikiri tulisoma pale vizuri.
Tumepasoma vizuri sana kabisa.
Lakini mtu mwingine anaweza kusema hapana, kwa mchawi haiko hivyo.
Mm.
Kwa sababu mchawi bwana ni muuaji huyo, anaua.
Mtu mbaya sana.
Mtu mbaya kabisa, tuwezi kumwombea.
Hastahili kuishi.
Hastahili kuishi kabisa kwa sababu ni muuaji huyo.
Nijue hata
Sasa wewe ukimuua huyo mchawi, na wewe unakuwa muuaji mwingine kama yeye.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona?
Ndiyo, ndiyo.
Unakuwa muuaji mwingine kama yeye.
Mm.
Na pia Biblia katika Yohane wa kwanza sura ya 3 verse ya 15 inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kama vile jinsi tulisoma huku juu
Mm.
ya kwamba mtu katika Mathayo
Ndiyo.
tulisoma huku juu ya kwamba ukimsema ndugu yako, ukimkasirikia ndugu yako unastahili hukumu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na ukikasirikia mtu si umemchukia,
Ndiyo.
chuki inakuwa ndani.
Ndiyo.
Sasa na hapa katika Yohane wa kwanza sura ya 3 inasema achukiaye ndugu anakuwa muuaji.
Ndiyo.
Sasa kama wewe ukisema kwamba yule mchawi auawe kwa sababu ni muuaji, na wewe huko unakasirikia ndugu yako, ukifanyiwa hukumu na wewe unaitwa pia kwa sababu unamchukia ndugu yako unakuwa muuaji.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Je, utaukubali? Utapenda uawe?
Hapana.
Soma hiyo Yohane wa kwanza sura ya 3 verse ya 15.
Mm. Hii inasema hivi, Yohana wa kwanza sura 3 na mstari wake wa 15.
Ndiyo.
Inasema hivi, Nione hapa, ndio. Yohana wa kwanza. Niliingia kwa Yohana wa kwanza.
3:15.
Ndio. Inasema hivi. Yohana wa kwanza 3:15. Aha. Inasema hivi. Aha. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Amen.
Amen.
Ni ajabu, ndio.
Uko unazisikia hizo amri za Yesu hizo, ya kwamba kila achukiaye ndugu yake ni muuaji, na mnajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika Torati wauaji wale wachawi hawakuwa wanaishi, hawakuwa wanakuwa na uzima,
Hapana.
walikuwa wanauawa. Unaona, hawakuwa wanaishi,
Hapana.
maana uzima ni kuishi.
Ndio.
Na sasa hapa katika Yohana wa kwanza anasema yoyote achukiaye ndugu yake na yeye anakuwa ni muuaji.
Ni muuaji na yeye ndio.
Na kwa hiyo kama ukiwa muuaji, ule uzima wa milele hautakuwa na wewe ndani yako,
Hauna.
hautakuwa na uzima.
Hakuna kabisa.
Na ndio maana tumesema ya kwamba katika neema, ghadhabu ya kifo ya kukosa uzima inafanywa na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sisi hatuadhibu mtu hukumu ya kifo, lakini ni Mungu anaadhibu mtu hukumu ya kifo.
Hapana, ndio. Ndio.
Naona sisi tunaambiwa tupende adui na tuwaombee, na kama tukiwachukia na sisi pia ile ile hukumu yenyewe inasema ya kwamba kasirikaye ndugu anastahili hukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hukumu yetu itakuwa hapa kwenye
Ndio.
Yohane wa kwanza, ya kwamba kila chukiaye ndugu yake ni muuaji, na kila muuaji hatakuwa na uzima ndani yake, uzima wa milele hatakuwa nao.
Hapana. Hapana kabisa.
Na kama mtu akikosa uzima wa milele, ina maana anafanya nini? Anapata mauti ya milele.
Ndio.
Sasa hivyo na yeye ni kama vile anauawa milele.
Ndio.
Kumbe hatupashi kuwachukia wachawi, tuwapende
Tuwapende, ndio.
na tuwaombee, kwa sababu tusionyeshe jambo la chuki ndani yao, tusije kuhesabiwa na sisi kuwa wauaji.
Na tuwaombee. Ndio. Ndio.
Na tukihesabiwa kuwa wauaji na sisi mbele za Mungu, tunakuwa tunangojea ghadhabu, hukumu yetu ya ghadhabu ambayo ni kifo cha milele, mauti ya milele.
Ndio.
Na hiyo ni mbaya zaidi. Hiyo ni mbaya zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo katika neema hatuna ruhusa kabisa ya kuua wachawi
Hakuna.
au kuua wauaji wowote wanayouana.
Hakuna kabisa.
Lakini tunaambiwa tuwapende na tuwaombee, kwa sababu tukiwachukia na sisi tutahesabiwa dhambi moja pamoja na wao,
Ndio.
na tukihesabiwa dhambi moja pamoja na wao, na sisi ile ile hukumu yao ambayo walikuwa nayo katika ya kutokuishi, na sisi tunaweza kuipata ya kuto kupata uzima wa milele, yaani kutokuishi katika uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Unaona, hiyo ni hukumu moja, lakini ina tofauti
Ndio.
ya Torati na ya agano na ya neema.
Ndio.
Sijui kama panaeleweka vizuri.
Ninaamini wanatusikia kabisa, wanatuelewa.
Ndio. Kwa hiyo sisi inabidi kama wachawi wanatufanyizia mambo ya uchawi, sisi tuwasamehe tu,
Ndio.
kwa sababu tukiwasamehe ndio na sisi tutafikia kusamehewa,
Ndio.
ndio na sisi tutafikia kusamehewa.
Ndio kabisa.
Unaona?
Ndio.
Ngoja tuwahi tumalizie, kwa sababu kuna naona watu wengine wanaanza kuita.
Ndio.
Soma Marko sura yake ya 11 verse ya 26.
Ya, tunasoma Marko sura ya 11 na verse ya 16.
Ndiyo. Verse ya 26.
Okay, 26. Ndio. Inasema hivi. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Ndiyo. Nasikia kama sisi hatukusamehe, na Baba aliye mbinguni hawezi kutusamehe makosa yetu.
Ndiyo. Hata kidogo.
Sasa wale wachawi wanafanya makosa ya kuua na kuloga na kuangiana,
Ndiyo.
basi inabidi tuwasamehe ili na sisi makosa tunayoyafanya ya kuchukia ndugu zetu na wengine, Baba atusamehe.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Baba atusamehe kwa sababu tupate uzima wa milele.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo mchawi yeyote ajue ya kwamba lazima uache uchawi wake.
Ndiyo, ndiyo.
Uache uchawi wake.
Mm.
Kwa sababu asipoacha uchawi yeye ni muuaji, uzima wa milele hataupata.
Ndiyo, ndiyo. Hata upata.
Na sisi tukiwachukia pia tutakuwa ni wauaji, hatutapata uzima wa milele.
Mm.
Kwa hiyo inabidi mchawi aache uchawi wake, na sisi tuache kuwachukia, tuwapende.
Ndiyo. Mm.
Na sisi tuwapende.
Mm.
Na sisi tuwapende.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kama ukisoma Petro wa pili, tunarukia maandiko mengine hapa, tutasoma tena kwa sababu nisisumbue hao wengine.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Petro wa pili sura yake ya 3,
Mhm.
sura yake ya 3
Na mstari wake wa 9.
na mstari wake wa 9.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba Bwana ni mvumilivu, hataki mtu hata mmoja apotee, lakini anavumilia ili kila mtu afikie toba.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Mungu anamvumilia pia hata ule mchawi, ili na yeye atubu dhambi zake apate huo uzima wa milele.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Na wewe Mkristo usimwogope mchawi.
Hapana, ndiyo.
Mchawi hana nguvu kuliko Mkristo wa haki na kweli.
Hapana.
Kwa sababu gani?
Mm.
Katika Hesabu sura yake ya 23 verse ya 22,
Mm. Ndiyo.
Mungu anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo, juu ya Israeli.
Hakuna, ndiyo.
Kwa hiyo juu yako wewe Mkristo wa haki na kweli, uchawi hauwezi kufanya kitu, kwa sababu una nguvu zaidi ya mchawi.
Mm. Hapana, ndiyo. Ndiyo.
Mtasoma hiyo wasikilizaji, Hesabu 23 verse yake ya 22 hadi 23.
Mm. Mm. Ndiyo.
Na inasema katika Luka sura ya 10:19 Biblia ya
Mm. Mm. Mm.
kwamba tusiogope kitu chochote, ya kwamba hata tukikanyaga nyoka na nge na kula vyakula vibaya havitatuzuru.
Havitatuzuru, ndiyo.
Kwa sababu gani havitatuzuru? Tuna nguvu sisi zaidi hata ya wachawi ambao watatuwekea vitu vibaya.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tusiogope kabisa wachawi, hawawezi kutufanya chochote.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Woga ni adui wa imani.
Ndiyo.
Maana kuna wengi wanasema wachawi wauawe kwa sababu wanaogopa wachawi,
Ndiyo, ndiyo.
lakini tusiwaogope, tuna nguvu zaidi ya wachawi.
Ndiyo, ndiyo.
Tuna nguvu zaidi ya wachawi.